Alitoroka harusi, mapenzi yasiyokufa. Karibu Kipuato, jumba la hadithi, na msimuliaji wako Joseph. Katika kijiji kidogo kiitwacho Kitole, palikuwa na msichana mmoja mrembo aliyekuwa kivutio cha kila kijana kijijini hapo. Jina lake lilikuwa Janet Amani, mwenye tabasamu la upole na macho yaliyojaa matumaini. Wazazi wake walimlea kwa maadili na alipoendelea kukua, alipelekwa mjini kusoma. Wakati akiwa kidato cha tano, Janet alikutana na mvulana mmoja aliyeitwa Kelvin, kijana maskini mwenye ndoto kubwa na moyo wa dhati wa upendo. Walipendana kisirisiri kwa muda mrefu, wakiahidi kushikilia mapenzi yao hadi mwisho wa dunia. Lakini dunia haikuwahi kuwa upande wao. Waliendelea na mapenzi yao, lakini wazazi wa Janet walianza kupata wasiwasi kuwa Janet kabadilika. Waliamua kumfuatilia kimya kimya. Wazazi wa Janet walipogundua kuhusu uhusiano huo, walikasirika sana. Kwao, Kelvin hakuwa chaguo sahihi, hakuwa na mali wala jina. Walimkataza Janet kuendelea kuwasiliana naye na hata wakahakikisha anahamishiwa shule nyingine. Miezi michache baadaye, Janet alipelekwa Dar es Salaam kuendelea na chuo. Alilia, aliteseka, lakini taratibu alijifunza kuishi bila sauti ya Kelvin. Miaka ikasonga mbele hadi siku moja alipofahamiana na Andrew, mwanaume mkarimu mwenye biashara kubwa ya vifaa vya umeme mjini Songea. Alimpenda Janet kwa dhati na hakuchelewa kumchumbia. Familia ya Janet ilifurahia sana. Hatimaye waliona binti yao amepata mwanaume anayefaa. Lakini Janet alikubali kuolewa na Andrew sababu ya kulazimishwa na wazazi wake. Harusi ilipangwa. Ilikuwa ya kifahari, yenye mapambo ya ajabu, wageni zaidi ya 500, muziki wa bendi, waalikwa kutoka miji mingi mikubwa. Gauni lake la harusi lilitoka Dubai, pete ya uchumba ilikuwa ya almasi halisi. Kila mtu alisubiri kwa hamu kuona Janet akiingia ukumbini. Lakini moyo wake haukuwa hapo. Siku hiyo ya harusi, alipokuwa ameketi chumbani akitayarishwa kwa ajili ya kuolewa, Janet alipokea ujumbe mfupi kwenye simu yake. Ilikuwa ni picha tu ya Kelvin akiwa amesimama kwenye bustani yao ya zamani, akiwa ameshika ua jeupe na kuandika, "Niko hapa, pale tulipokutana mwisho." Mwili wa Janet ulitetemeka. Alikuwa na kila kitu mbele yake, mali, heshima, harusi ya ndoto, lakini kitu fulani ndani yake kilimvuta. Moyo wake ulimwambia kitu tofauti. Alitoka taratibu, akaficha uso wake kwa ushungi na akamwambia msimamizi wa harusi kwamba anataka kwenda huwani kwa muda. Badala ya kuingia huwani, aliteremka ngazi za nyuma, akapanda bajaji na kuelekea Njombe, mahali ambapo Kelvin alisubiri. Ni kweli, alitoroka harusi. Watu walishangaa. Simu ziliita. Andrew alionekana akihaha, akilia hadharani mbele ya kadamnasi. "Ni ndoto mbaya," alisema. "Siamini kwamba amenifanya hivi kweli." Lakini kwa Janet hakukuwa na njia nyingine. Alifika Njombe jioni, mvua ikiendelea kumnyeshea kwa utulivu. Alimkuta Kelvin pale pale, akiwa bado na lile ua jeupe mkononi. Alimkumbatia kwa nguvu, machozi yakitiririka mashavuni mwake. "Sikuwahi kukuacha," Janet alisema kwa sauti ya kupasua moyo. "Nililazimishwa kuishi bila wewe. Lakini sasa nimechagua mwenyewe, sitoondoka karibu yako tena." Walikaa kimya kwa muda, wakisikiliza sauti ya upepo na mapigo ya mioyo yao. Hakukuwa na umati wa watu. Hakukuwa na muziki. Hakukuwa na mapambo wala bendi. Lakini kulikuwa na kitu kimoja, mapenzi ya kweli, yaliyobebwa na moyo wa kweli. Siku iliyofuata, Janet alizima simu yake. Hakutaka habari, hukumu, wala maoni ya watu. Alitaka tu kuwa na mtu aliyewahi kuwa kila kitu kwake, hata kabla ya umaarufu, hata kabla ya mali. Na hivyo ndivyo alivyotoroka harusi. Si kwa sababu ya woga, si kwa sababu ya kutojiamini, bali kwa sababu ya upendo wa dhati aliyoukataa kwa miaka mingi, lakini ambao kamwe haukufutika ndani ya moyo wake. Hadithi hii imeandikwa na Joseph. Karibu Kipuato kwa simulizi kali, tamu na zenye hisia. Subscribe ili usipitwe.